Kila mmoja ana wajibu wa kuijenga. Wengine ni kama madereva tu, tumeamua sasa tunaenda wapi, sehemu fulani, tumebaki kuendesha. Sasa katika kuendesha, hauendeshi kule ambako hujaelekezwa kwenda, tunaenda kule tulikokubaliana tunaenda. Nikimaanisha hata mimi mstahiki meya sasa naanza kuendesha gari kuelekea kule ambako baraza langu la madiwani limeniambia niende, sio kwingine kokote. Kwa hiyo haipo, narudia kwamba mstahiki meya anafanya kazi peke yake. Baada ya maazimio na maamuzi ya madiwani, narudia, yani hapa gia yake ni handbrake na gogo kubwa kweli kweli, haiteleleki ovyo ovyo kabisa, ni pale pale mlipoazimia, vinginevyo mfikirie maamuzi upya ya kutengua. Na kwa nini turudi nyuma? Kwa hiyo tusiyumbishwe, tusiyumbe, tumalize mambo yetu kwenye vikao, tuelezane waziwazi. Nina imani na management mmeipongeza, ni mwanzo mpya. Moja ya jambo jema kabisa litakalotufikisha kule tunapokwenda ni kuondoa migongano. Kuna wimbo mmoja ulikuwa wa nani? Ni Msondo Ngoma yule au Juwata? Sasa siku hizi nyimbo za siku hizi ni yo yo yo, sio hiyo. Wenzetu walikuwa wanaimba nidhamu makazini ni msingi wa mafanikio bora, viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na migogoro na migongano hayana maana. Kwa hiyo ni lazima tuiharmonize manispaa. Ondoa migogoro, ondoa migongano, jenga upendo. Sasa anayeyumba tunamwambia twende huku, anataka kupindisha, twende huku, anataka kupindisha. Ni sawasawa na yule tunayemwambia acha uchafu, hataki, acha uchafu, hataki. Sasa huyo tunamfanyaje? Fine. Twende huku, hataki, twende huku, hataki, twende huku. Huyo si atawachelewesha? Dawa yake kama ni ziwani, huyo anataka kutuzamisha, si unamtosa? Sisi tunafanyaje? Kwa sababu ndio maazimio. Sasa twendeni hivyo, tutafika, lakini bila kuoneana, kwa maana ya kwamba hatutaki migogoro. Narudia tena leo, mimi manispaa ninayoiongoza kwa dhamana niliyopewa, migogoro siitaki, migongano siitaki, majungu siyataki. Njoo na hoja hapa, hii hela siioni, hiyo ni hoja. Hapa nadhani ifanyike hivi, hiyo ni hoja. Unaposema hiki kimejengwa vibaya, unashauri nini? Way forward, si ndio? Hiki kimeharibika, tufanyeje? Toa ushauri. Ndio maana ya kukaa hapa, ili twende wapi? Mbele, na sio vinginevyo. Kwa hiyo kila mmoja awe sehemu ya kumsaidia mwenzie. Kiongozi yoyote yule, siku zote sifa yake moja ni upatanishi, kwa kuona kwamba taasisi anayoiongoza watu wanapenda kufanya kazi pale, watu wametulia kuwa pale, watu hawana mashaka juu ya eneo lile, watu wanafurahia, bora mimi nihamie manispaa. Ni kwa njia gani? Ni kila mmoja kuachana na kuwa sehemu ya tatizo, kila mmoja kuwa sehemu ya upatanishi, na kila mmoja kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo ndugu zangu na kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi dhamira yangu ya kutoa mifano hii, nataka niwahakikishie, mimi kamwe sitoyumba na sitofanya kutumia madaraka yangu vibaya. Madaraka yangu nitayatumia kwa mujibu wa ahadi za Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri hata ahadi za Chama cha Mapinduzi mimi ziko kichwani. Nikianza hapa kuzitaja ambazo ndio kiapo, watu watashangaa. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu wote, mkurugenzi na wengine wote tuliohudhuria, mimi daima sitotumia madaraka haya vibaya hata siku moja. Sitakuwa na maamuzi yangu binafsi. Nitashirikiana na viongozi wangu wote. Mkuu wa wilaya ninashirikiana naye vizuri sana, ofisi yake. Mkuu wa mkoa hali kadhalika, kwa sababu jahazi hili kulivuta ni lazima nishirikiane nao. Kulivuta jahazi hili ni lazima, kama ni basi nishirikiane na kondakta wangu. Unaendeshaje wewe dereva gari alafu unakuwa mbali na kondakta?